Okay, hapa leo tutaangalia first program ya Python ambayo ni kuprint any text yoyote. Kwa utaprint za jina lako, utaprint chochote ambacho wewe ni tunajua ni text. Leo ndo tutaangalia namna gani ya kuiprint text. Kwa unaweza ka print hiyo, print hello world, print your name, print chochote, hata question unaweza kuiuliza. Kauliza mfano what is your name, what is something, kwa chochote. Leo nataka tuangalie namna gani ya kuprint ya ambayo hiyo ndio first project. Kwa kitu cha mwanzo tutatengeneza folder ambayo tutakuwa tunafanyia kazi zetu za hii Python, ambayo tutaita hapa tu Python. Kwa baada ya kutengeneza folder tutatengeneza ndani nini? File. File lazima ina extension. Kwa extension ambazo file tunaenda kuzitengeneza itakuwa ni extension ya nini? Ya Python, ambayo extension ya Python ni .py. Nadhani hapo tutakuwa tunaelewana. Kwa tutaingia kwenye file then tuta open direct katika text editor yetu ambayo ni hiyo VS Code. Bonyeza ili kucopy yote, utapiga tu Control A, itakuwa hidden all. Baadaye utaandika tu cmd. Baada kuandika cmd utaandika code dot. Ina maana gani? Ina maana kwamba wewe umeingia katika folder la Python, unafungua nini? Text editor. Maana yake unaenda kuandika testing zako, kodi, chochote unachokiandika, maana yake kinakuwa saved katika folder la nini? La Python. Maana yake yako. Lakini unaandika kwa kutumia nini? VS Code. Kishafunguka hapo utaona. Kwa ukiangalia kwa mwanzo unaona ndio hii hapa. Ipo Python kama Python. Kwa kama tulivyosema hapa tutakuwa tunaandika new file, andika folder. Kwa sasa hapa tutengeze folder kwanza, kwamba tunamaanisha kwamba humu kwenye hii folder tutaita first project. Kitu inaitwa first project. Tutengeneza hapo, baadaye tuta right click kutengeneza nini? New file ndani ya hiyo first project. File yetu tunaita nini? Tuite hello.py. Tayari kama hujaingiza hii installation ya Python, hata ukiandika hiyo .py haiwezi kuja. Kwa vile sisi tayari tushaingiza extension ya Python, ndio maana unakuta hapo imekuja hiyo .py tu. Andika tu .py, unaona hii icon yake ambayo ni hii hapa Python. Bonyeza enter. Bonyeza enter, maana yake tayari imeshafunguka. Ambapo ukija huko kwenye hii file ambayo tumetengeneza tayari, kwanza kuna folder ambalo limejitengeneza ndani ya Python. Kuna folder limejitengeneza first project, maana yake humu ndani tutakuta project yetu ya mwanzo, ambapo project yetu ya mwanzo ni kuprint nini? Text yoyote kuiprint, aidha ikawa question au ikawa ni ya kawaida, ambapo ukiingia ndani sasa unakuta faili yako, na faili tumesema lazima imalizie nini? Extension, ambapo extension yetu ni Python. Maana yake humu ndani tutakuwa tunaandika syntax za Python. Kwa sasa hapa project yetu ya mwanzo sisi tunataka to print text. Kwa ili print text, jalie kwamba sisi tunataka ku print text kumuuliza mtu question kwamba unaenda wapi. Tayari. Kwa ili uprint hiyo statement kwamba wewe unaenda wapi, kwa itabidi uandike print, ambao ukianza tu print ambapo ndio hii hapa tayari ishakumalizia. Kwa nini ukianza tu inakumalizia? Kwa sababu sisi tuliingiza extension ambayo inaitwa Python. Kama tusingeingiza extension ya Python, maana yake hapa lazima tungetaka tumalizie yote. Kwa vile tushaandika hii, tushaingiza extension, ndio maana tukianza tu anakuletea listi zote. Kwa sisi wewe utakuwa unaangalia mimi nahitaji hiyo print, piga enter. Kwa hiyo ndo raha ya kutumia VS Code, kwa sababu tayari wanakupa extension na moja. Baada ya kuandika print, lazima ufuatanishe na nini? Na hizi bracket.
Baada ya bracket, mwisho au kwa bracket utahitajika uweke hizi semicolon, lakini kwa Python sio lazima, ukiweka usiweke, yeye tayari ashakuwa anashaelewa. Ndio maana ukaambua hii ni nini, ni programming language ambayo ni rahisi kabisa, kwa hata ukisahau, kwa hiyo tayari atakuwa ashaelewa nini unamaanisha. Kwa vile tuna print text, text yote lazima iingizwe katika nini, hizi colon. Tayari tukiingiza hapo hapo ndo utaandika hiyo text yako unataka wewe kwamba unataka text gani. Kwa mfano sisi tumetaka kwamba tuulize unaenda wapi, kwa language yote humo ndani kinatoka yote, lakini huku lazima ufuate syntax. Kwa syntax ya kutoa kitu, ili utoe kitu kwamba kionekane na yule user, kwa lazima utumie hii syntax ambayo nini, ukaangalia syntax ya kutoa kitu ili user wako aione, lazima uanze na print bracket. Kwenye hii bracket humu ndani ndio utapitisha hiyo message yako. Message yako inategemea, je, ni string au ni namba. Kama ni namba, just utaandika tu. Kama so namba, inamaanisha wewe uje just colon. Na tumeelewana hapo. Hapa kuna watu wamechanganya namna ya kucomment. Uta highlight, ukisha highlight utapiga control forward slash. Na kwa highlight ni hivyo, na kwa highlight ndio hivyo. Na tumeelewana. Kwa ndio hivyo. Kwa humu ndani ya hii bracket humu ndo unapitisha nini? Humu ndo unakuja kupitisha message yako. Tatu namba huwezi kuweka zile colon kwa sababu hiyo sio test. Test ndo unaweka nini? Lazima uingize zile. Ukishamaliza hapo, kwa hiyo kirani nakuja hiyo run. Control C. Hapana. Oops. Kwa ukishamaliza kuiandika hii, kwa utahitajika kurani. Kwa kurani hapa, ukaja hapa run hizo debug au start debug, au unaweza ukaja direct hapa kwenye hii hapa terminal, ukafungua terminal ukaranisha.
Let's see how we can run Python file in Visual Studio Code. Now, if you don't have Python and Visual Studio Code installed, check the first link in the description or click this link on the top right and you will see how you can do the whole process installing Visual. Now I'm file in my project that says Hello Python World from this VS Code. Now, this is a one way to run this is click on terminal, click on new terminal, and just type Python and main.py. But this is not a good way to do it because it's pretty manual. You don't want to write this code whenever you want to run this, right? So what you want to do is click on this extensions here or click. This is not a good way to do it because it's pretty manual. You don't want to write this code whenever you want to run this, right? So what you want to do is click on this extensions here or click Control Shift X and type code, and your Python code is run. If you have any questions, let me know in the comments below. And click install. Now after installing this, you will see this icon, play icon here. Now go back to our project or our Python file and click the play button. Now it is now after installing this, you will see this icon, play icon here. Now go back to our project.
Okay, tukiendelea, sorry kidogo. Sasa hapa kuna njia mbili za kurun Python. Njia ya kwanza kurun Python, utakuja hapa kwenye hii terminal, kuingia kwenye terminal utafungua new terminal. Ukishafungua hii new terminal, utasubiri ifunguke. Ikishamaliza kufunguka hapo, sasa ili kuirun kwa utabidi kwanza test. Sasa test hapa Python acha space, utaweka dot, then utaandika hii forward back, back, utaandika name ya nini ya hiyo file yako ambayo unataka kuirun. Mimi nataka kuirun file yako, utaandika hello.py pamoja na extension. Ukimaliza hapo utapiga enter, piga enter, ita run. Anasema message hapo extension alliance password not found, run without argument install store disable. Okay, njia hii imekataa kupia, subiri tuje hapa, kataa hapo, tuandike tu hapa, tuandike hapa Python dot backslash then hello dot py enter. Nasema expected pia imekataa. Subiri, hiyo njia ya kwanza ambayo itaishughulikia imekataa. Kwa hiyo lakini njia ya pili, kwa vile njia ya pili itakuwa ni hapa. Ukija hapa kuna hichi hapa, kuna kibutton hapa cha kuplay. Kwa kiplay tu itakuplay, alafu imekuja hii hapa, ambayo hii njia hii ili ifanye kazi lazima uingize extension za Python, ambao utakuwa haina tena type kwamba sijui nini file, we just unabonyeza tu play button, play yenyewe inafanya. Kwa ikifanya hapa imetoka where do you go. Kwa hiyo tuseme hapa tukiandika, unaweza ukapiga portfolio yako hello hello Budi Frank. Kwa ukipiga tu huku kirun inatoka hello Budi I'm Frank. Kwa hiyo ndo first project. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ujue kuprint, maanake user aweze kuona hicho kitu, ndio hapo. Ili utoe kitu ambacho kiweze kuonekana katika Python lazima utumie syntax print bracket. Ndani inategemea unapitisha string, maanake lazima upitishe hizi colon mbili.
Asipitishi string, anapitisha namba kwa huweki, just utaandika tu kwa mfano namba kwa utaandika tu hapa mfano 56. Ukiandika 56 kwa ukirun direct inakuja huko kwamba first project, katika file ya first project hello.py, katika folder ya first project kuna nini? Kuna file ya hello.py, then imeprint hapo. Kaandika mfano, ukiandika kama hivi I am space, andika 26 8 8 years old. Tukorofishe kidogo hapo, nikapata tayari hapo I am 6 years old, ambayo ukiprint inatoka. Kwa maana gani? Maana yake nimepitisha kwanza string, kwa lazima nipitishe hizi colon, then nikapitisha namba ambayo hii haina colon. Kwa tofauti ya string na namba, maana yake hapa ushatoka katika nini, uko sehemu unatumia vitu viwili tofauti. Kwa ili kutofautisha vitu viwili tofauti lazima upitishe nini? Upitishe koma. Tayari hapo. Na hapa nikatumia 8. Sasa nataka kwenda kwenye nini? String, kupitisha string. Ili kutofautisha kati ya hii na hii lazima nipitishe nini? Koma. Maana yake natumia vitu viwili kwa pamoja, ambapo kupitisha ndio hii. Kwa hiyo chochote utakacho print kinatoka, sheria ndio hizo. Kupitisha vitu viwili tofauti kwa pamoja, maana yake lazima utumie koma kama hivi tulivyotumia.